Baada ya kusha kujisajili na M-Bet na ukiwa tayari umeingia ndani kwenye application ya M-Bet ambayo umekwisha download, yani umetengeneza account umemaliza, unahitaji kufanya mambo yafuatayo ili kuanza process ya kubet. Cha kwanza unahitajika kuweza kuingiza salio, kwa sababu hautaandaa mkeka uwe live bila kuona salio kwenye akaunti yako ya M-Bet. Na wengi wanajiuliza jinsi gani naweza nikaweka salio kwenye M-Bet, lakini ni rahisi. Cha kwanza unatakiwa kukifanya kwenye M-Bet yako, hapa juu kuna picha ya profile. Hapa juu kuna kapicha ka mtu, unagusa hii picha ya profile, ita search. Ikisearch hapa chini kama umpata kuona, imekuambia kwamba inakuletea ile account yako kamili. Na unaona kama hapa kwenye sehemu ya wallet sina salio, kwenye sehemu iliyotoa salio sija kutoa wala kuweka. So ni mara ya kwanza nataka niweke salio kwenye account yangu ya M-Bet. Nawekaje? Nakuja sehemu imeandikwa make wallet deposit. Hapa nagusa hii sehemu ya make wallet deposit. So hapa ina option mbili ya kuweza kulipia. Imekupa option ya Tigo Pesa na option ya CRDB. Kwa kama utakaolipia kupitia bank, utagusa sehemu ya CRDB, itakuwa na rangi nyekundu. Halafu hapa utaingiza kiasi. Utakachokiandika kile kiasi, utabonyeza deposit. Watakupa namba ya kuweza kulipia kupitia CRDB yako, yaani utatuma kutoka benki. Lakini sisi tunatumia Tigo Pesa. So hapa katika Tigo Pesa tunakwenda ku deposit. Nataka niweke labda, let's say tuanze na shilingi 2000. Nataka niweke shilingi 2000 kwenye account yangu ya M-Bet. Hapo natumia shilingi 2000. Utaweka kiasi kwenye sehemu ya amount nikiwa nimetiki Tigo Pesa, halafu nitagonga sehemu ya deposit. Wakideposit watanipa hizi taarifa hapa chini za kuweza kulipia. So na kuunganisha kwenye menu uone jinsi ninavyokwenda kulipia hii account ama hii bili hapa. Na pause video halafu nitaendelea. Sasa tunakwenda kulipia muamala wetu kwenye M-Bet, tunakwenda kuingiza salio. Tuingia sehemu yangu ya dialing pad niweze kupiga simu ama kuingiza salio kupitia Tigo Pesa. Nyota 150 nyota 01 alama leli, napiga okay kwenye line yangu. Baada ya hapo nitasubiri, nitachagua sehemu ya kulipia bili. Nitachagua sehemu imeandikwa lipia bili namba 4. Namba 4 nitalipia bill. Namba 2 namwambia, namba 3 nasema ingiza namba ya kampuni namba 3, namba ya kampuni. Namba ya kampuni tutakayoingiza tutaandika namba ya kampuni ya M-Bet ni 300 300. Baada ya hapo wanakuambia ingiza kumbukumbu namba, ni ile reference number ambao watupa ile reference number yetu. Unaandika reference number ulioipata pale kwenye muamala kwenye M-Bet. Reference number ndio unayoiandika hapa. Mimi naandika reference number yangu, kisha andika na bonyeza send. Kiasi naweka shilingi 2000. Wananiambia kutuma 2000 kwenda M-Bet, hiyo hapo kwenye kumbukumbu namba yangu. Baada ya hapo wananiambia ada ni shilingi 100. Nitabonyeza namba yangu ya siri, nitathibitisha. Maelezo namba hiyo hapo, kumbukumbu namba kwenda M-Bet, salio langu ni shilingi kadhaa. So mpaka hapa nitakuwa nimeshakwisha kuingiza pesa kwenye M-Bet yangu. Kwa nitarejea kwenye application zangu, nitatafuta tena application ya M-Bet ili niweze kuingia kuona je kama salio limeongezeka ama vipi. So baada ya hapa nitarudi nyuma mara moja. Page yangu ita refresh. Kama unapata kuona tayari na shilingi 2000 kwenye wallet yangu ya M-Bet. So kuingiza pesa kwenye M-Bet ni rahisi kabisa. Kama unapata kuona imehama hapa. Kwa hiyo unataka uingize shilingi 10,000 ubeti kidogo kidogo, ni mwenyewe unaandika ile jumla tu ile idadi kule. Hapo kisha generate unakupa ile namba ya kuingiza salio tu. Kwa mpaka hapo nishakuonyesha njia ya kuweza kuweka salio kwenye akaunti yako ya M-Bet. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kama JIRIWAS TV, lakini Facebook, Twitter na Instagram, usisahau TikTok ni check kama JIRIWAS TV. Endelea kunifollow kwa mautundu na maujuzi mengi zaidi. Asante.